Bernard Gitau Geshimo mwenye umri wa miaka 28 anajihusisha na biashara ya tuk tuk mjini Kitengela. Tuk tuk ya Gitau sasa inavutia wengi kutokana na jumbe zilizowekwa kwa ustadi mkubwa kutoa tahadhari dhidi ya virusi vya homa ya korona. Kando na maandishi, tuk tuk hii ina maji ya mfereji ya kunawa mikono na kando na abiria mtu yeyote anaweza kunawa mikono. Gitau anaeleza kilichomsukuma kuchukua hatua hiyo.
Kulingana na vile serikali yetu inatuhimiza kila uchao, lazima kila mtu ako na fursa ama ako na jukumu lake la kuhakikisha tunaweza komesha huu ugonjwa wa korona.
Siku za hivi karibuni, Gitau anasema biashara yake imenoga kwani tuk tuk yake imevutia wateja wengi wanaohisi usalama wa afya yao umezingatiwa. Kwingineko, John Ng'ang'a almaarufu Coronaman amebadilisha mavazi yake rasmi na anavalia suti na kofia iliyoshonwa na magunia na yenye maandishi ya korona. Kisa na maana ni kuwakumbusha wenyeji wa Kitengela kila mara wakimuona kuwa kuna janga na ni bora kukaa macho.
Lengo yangu na madhumuni, niliamua tusaidiane na Wakenya wetu, sababu hii sio jukumu la serikali peke yake, hapana, ni jukumu la kila Mkenya. Hii Kenya ni yetu, tumeijenga na miaka mingi, na hii ugonjwa vyenye ilikuja, ndiposa sasa mimi nikaamua nisaidiane na serikali. It is within our communities, na serikali ilitangaza, Mutahi Kagwe kuna wakati alitangaza to assume kila mtu ni mgonjwa. Assume rafiki yako, neighbor yako ni mgonjwa.
Ng'ang'a hutembea jijini Kitengela, Mlolongo na Athi River akiwarai watu kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya. Christine Musa, K24, saa 1.